Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema kwamba wajibu wa wazazi kwenye elimu.
Ehe, kila mzazi huwa hujituma, si ndio? Mama, usinokuwa unajituma kuhakikisha mtoto wako anapata elimu nzuri.
Sana.
Lakini sambamba na hiyo, sambamba na hao wazazi wanaojituma, kuna wazazi wengine ambao hawajali kabisa masuala ya elimu.
Nalala.
Ehe, hii inasababisha watoto wao kukosa haki yao ya msingi ya kuwa na elimu. Na vitu kama hivi vikitokea, baadaye watoto kama hawa wanapata kuwa na maisha magumu sana kutokana na kukosa elimu. Ndio maana leo tukaamua kujiuliza swali. Ni swali gani ambalo tumejiuliza?
Wajibu wa wazazi kwenye elimu ni nini?
Wajibu wa wazazi katika elimu ya watoto wao ni nini? Labda ningeanza na mama.
Ndiyo.
Wajibu wako ni nini?
Wajibu wangu mimi kama mzazi, ninawajibika, ninafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya watoto wangu, maana najua elimu ndio ufunguo wa maisha.
Baadaye nije kuwa na maisha yangu mazuri na niweze kuendesha familia yangu kama wazazi wangu walivyokuwa wananiendesha hapo mwanzo.
Kwa hiyo unawashukuru.
Ndiyo.
Ulishawahi kuwashukuru?
Sana.
Unasemaga nini?
Nawashukuru wazazi wangu kwa kuniwezesha mpaka sasa nasoma na pia nilikuwa nawaletea sana zawadi.
Ulikuwa una nini?
Letea zawadi.
Eti mama.
Unaletea zawadi? Zawadi gani?
Zipo nyingi kama darasani kufaulu.
Ni zawadi ya mama. Uko darasa ngapi? Darasani unakuwa mtu wangapi? Kati ya watoto? Kati ya watoto 149 unakuwa wanne na watano. Nipe mkono rafiki yangu.
Sasa
Endelea. Rais mtarajiwa. Si ndio?
mbona anefeli? Mimi nilikuwa 89 kwenye 90. Watano kwenye watoto wote.
Basi sasa hivi kama kawaida yetu lazima tujiunge na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina cha mada yetu. Twendeni kwenye zamani.
Kuna kitu bana mimi nashindwa hata kushangaa. Mtu anakuta mtu anatoa hela. Hela topu anatupa shule, analipia hata mtoto wake asome. Nasomeza mtoto ili baadaye kwe nini? Badala ile hela echukue ngaido hata inunue ng'ombe na mbuzi, eweke ile ifuge.
Sikiliza, sikiliza Masai nikwambie.
Ndio.
Maisha bila elimu ni sawasawa na uchukue maji uyatwange kwenye kinu.
Ndio. Sasa akumbe na wewe ni wale wale.
Sikiliza kwanza nikwambie. Mimi nataka nikuambie tu faida za kumsomesha mtoto yoyote yule, awe wa kike au wa kiume.
Ndio.
Cha kwanza, mtoto utakapomsomesha baada ya kukutegemea wewe kama baba, anakuwa anajitegemea mwenyewe kwa sababu ana elimu.
Ndio. Mimi kama nasomesa mtoto, ikikuwa mkubwa mimi ni sasa eka nikufa kule mbali. Ndapata yeye mtoto akipata kazi, ela etanipa mimi nitafaidika nini hapa?
Nisikilize.
Napata faida pale.
Nataka nikwambie, mtoto asiposoma hata awe na hela kiasi gani, awe na magorofa, awe na majumba, awe sijui na milima, bila elimu hawezi kuendesha vitu hivyo vyote ambavyo anavyo, hata akiwa na hela vipi.
Ndio. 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 Sasa ni hata sielewi kitu hapo.
Ngoja, unaenda wapi sasa?
Unaona kunipa hasara,
Sasa unakwenda
Unaenda wapi?
hasara hiyo, hiyo hasara hiyo.
unakaa kwanza wewe.
Hapa tunaelekezana ili tujue faida za kumsomesha mtoto.
Tulia.
Napoteza muda na mawazo.
Masai rafiki yangu, wewe ndugu yangu wa karibu sana.
Ndio.
Wewe.
Simutetee hiyo, sitetee mtu, sema ukweli.
Simtetei. Simtetei.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ukimsomesha mtoto wa kike au wa kiume anaweza kukusaidia wewe, kama sio wewe, anaweza kusaidia familia yako na ukoo wako wote. Lazima umsomeshe.
Aya!
Sasa ngoja, ngoja, ngoja Masai.
We!
Umeona? Umeona? Watu hao wataelimika lini? Kumsomesha mtoto kuna faida zake. Ukipata mtoto mpeleke shule ili akapate elimu bora
Kabisa.
Tumeona zamandani na maelezo kuhusu wajibu wa wazazi kwenye elimu ya watoto wao, lakini je, wazazi wote wanajua wajibu wao kwenye elimu ya watoto wao?
Inategemea na wao wenyewe wametokea wapi. Ingine inawezekana hata shule yenyewe hajaenda. Ni vigumu sana kuthamini elimu ya mtoto wake.
Wapo ambao hawana elimu lakini wanajua nini maana ya umuhimu wa elimu. Kwamba yeye labda mzazi wake hakuwa na uwezo kumpeleka shule, lakini yeye amepata uwezo kumpeleka mwanae shule. Kwa hiyo pale anakuwa na uchungu, atampeleka mwanae shule, atafuatilia kulipa ada. Kama shuleni kuna kitu ambacho anatakiwa aende, labda ameitwa shuleni na walimu kwamba mtoto wake labda ni msumbufu, Au ni vipi? Yule mzazi kweli shuleni ndio wa kwanza kuwasili. Wapo ambao wamesoma lakini shuleni wakiitwa kwenye mambo yanayohusu watoto wao hawafiki shuleni.
Kwa nini wazazi hawatimizi wajibu wao? Tatizo liko wapi?
Wengine ugumu wa maisha, kwamba mtu anatoka asubuhi kama mzazi kwa ajili ya kwenda kufuatilia masuala ya chakula na mambo mengine ya nyumbani.
Nilishakaa kijiji fulani, watu wako elimu ya chini sana. Sasa hivi yani anafikia mahali anamwambia mtoto wake wa darasa la 7, ukienda ukianza kufanya mtihani, ukiona unauweza, haribu, sina hela ya kukusomesha. Kwa hiyo inaelekea ni hali ya maisha.
Lakini tukiangalia wakati mwingine ni kwamba sababu nyingine inaweza kuwa ni kuna wazazi wengine au tunasema kuna watoto ambao wamezaa watoto wenzao ambao unakuta hawa walio wengi kwanza hawajui umuhimu au wajibu wa mzazi kwa mtoto ni kitu gani. Kwa hiyo unakuta kwa mtu ambaye labda alizaa mtoto mwenzake hakujipanga katika maisha kuweza kujua kwamba nifanye lipi kwanza ili baadaye niweze kumwekea mtoto wangu mazingira fulani mazuri.
Kwa sababu unapomwandaa mtoto ni kwamba aweze kujitegemea. Elimu imsaidie huyu mtoto au mwanafunzi katika level zote aweze kuyamudu mazingira yake.
Okay, kaka hapa na wewe.
Lakini kama hujatimiza wajibu, ina maana ule utakuwa mzigo wako zaidi baadaye.
Okay. Yeah.
Inakuwa yani familia yenu inakuwa ni duni siku zote, kwa sababu hamna mtu mwenye upeo wa kufanya kitu kingine zaidi ya kuzagaa, kuzurura. Wengine wanazalisha wavuta bangi, wabuya unga na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Wakati mwingine matokeo mabaya mwanafunzi yanatokana na kutokuwepo na ushiriki kati ya wazazi na wawezeshaji, maana walimu au wakufunzi. Kwa hiyo pale panapokuwa na haya mafiga matatu yanashirikiana, kwamba mzazi figa la kwanza, walimu na mwanafunzi, pale kuna tokea kwa uwazi, yani kuelewa weakness ya mtoto wake iko wapi.
Na pia mzazi anakuwa hapendi kufuatilia maendeleo ya mwanaye. Mwanaye anarudi kutoka nyumbani akagui madaftari, afuatilii kwamba mwanangu amefanya mtihani mingapi. Umeona, matokeo hayafuatilii kabisa. Kwa hiyo unakuwa hamna ushirikiano katika kumfuatilia mwanaye.
Okay. Na sasa hivi tushushe watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi, watu wengine wameshuka na tunaendelea na baada. Na kuona mzee ulikuwa unataka kuongea.
Yani kwanza walimu wenyewe wameisha kata tamaa kutokana na serikali jinsi ambavyo imekuwa inashughulikia hoja au kesi za walimu zinazohusiana na mambo ya mishahara, kupandishwa madaraja, likizo na gharama zingine kama za matibabu. Kwa hiyo sasa ule wito kama ulivyokuwa zamani unakuta umepungua sana kwa walimu walio wengi.
Kwa hiyo hiyo inasababisha wenyewe wasiwashirikishe.
Inapeleka kutokuwa na mashirikiano ya viwango vya juu.
Unajua kuna mwalimu ambaye akishampa mtoto kazi hana muda wa kuifuatilia. Una wewe kama mzazi, kama hutamfuatilia mtoto wako atabaki vile vile. Atarudi nyumbani amefika darasa la 7 hajui kuandika jina au hajui kusoma.
Sasa hapo ni
Kwa hiyo
Kwa hiyo unakuta wazazi tunatafuta elimu bora iko wapi? Ndio maana unakuta tunakimbizana na nini? Na watoto. Na ndio maana unakuta elimu yetu ya Tanzania kila siku inafanya inashuka. Viongozi wote hapa nchini hakuna mtu anayemwacha mtoto kwenye shule za Kayumba.
Shule za kata.
Kwa sababu anajua kabisa kwamba nikimpeleka hapa shule ya kata anatoka mtupu, hakuna kitu atakachotoka nacho pale. Unakuta anakimbiza tu.
Kwa mfano unakuta zamani mtoto alikuwa akienda shuleni amekosea jambo fulani, unakuta ilikuwa inafika mahali mwalimu anachukua nafasi ya kuweza kumkanya yule mtoto labda kwa kumpiga viboko, unaona. Lakini sasa hivi unakuta hata serikali imeingilia kati swala la kwamba mwanafunzi akikosea asipigwe, na tumeshashuhudia baadhi ya shule na mikoa fulani fulani kwamba unakuta mwalimu alifanya wajibu wake wa kuweza kumuonya mtoto pale alipokosea, lakini tumekuja kushuhudia baadhi ya wazazi unakuta wanatoka nyumbani wanakwenda kufanya vurugu wapi? Shuleni, kwa wale walimu ambao wametoa adhabu kwa wale watoto.
lakini kuna pia kuna watu wengine wanasema mila na desturi zinachangia wazazi kutowajibika. Ni kweli?
Kuna baadhi ya mikoa kama mkoa wa Morogoro bado mila zina athiri masomo ya wanafunzi. Kuna kipindi fulani mwanafunzi akifika anatakiwa awekwe ndani. Ule muda mwanafunzi huyu shule haendi. Na yule mwanafunzi akitoka pale ndani tayari anakuwa na akili nyingine nje ya yale masomo ambayo shule pale anayasoma. Kwa hiyo tayari inamwathiri huyu mwanafunzi katika usomaji wake.
Sasa nini kifanyike ili wazazi watimize wajibu wao katika elimu?
Elimu, yani wazazi hawa wapate elimu Kama hivi tunavyoipata, kwa sababu hata sisi huku tumeipata elimu kwenu. Kwa hiyo nao watapata elimu kwa kupitia vyombo vyenu vya habari, wanajua kwamba ni umuhimu wa elimu kwa watoto wao ni nini na wanapaswa wafanye nini. Kwa hiyo naona watasaidika tu.
Kwa wakitazama hapa televisheni na jinsi mnavyoshauri wanaweza wakabadilika.
Lakini pia ni vizuri pia wazazi kushirikishwa. Kwa mfano zile sera zinazohusu elimu, ni vizuri pia wazazi wakazifahamu vizuri.
Sawa, naona kwamba mmeshawasikia wajumbe wetu wameongea vitu vingi sana na vitu vingi vya muhimu sana, lakini wamesema kwamba wazazi inatakiwa wazidi kuelimishwa. Sio kila mtu ambaye anaweza akapata fursa kama hii ya kupata elimu kama hii, lakini elimu ni muhimu sana kwa wazazi ili wajue wajibu wao ni nini kwa ajili ya kizazi cha leo, kesho.
Kwa sababu mzazi kukagua madaftari ya mtoto wake.
Wewe ukweli mzazi wako akukagua madaftari?
Sasa kama wewe ukikuwa hujui kusoma, utakagua nini? Ukitazama unaona maandishi ile kama wadudu yanaongozana, utaweza kukagua nini sasa? Utaona tu hivyo basi, utaachana na mtoto. Kwa hiyo mtoto anaweza akafanya anekosa hujui. Natupa hela tu, natupa tu hela.
Mimi nimenyamaza kusema kweli, naomba tu waambie watu wengine wanataka kutoa hoja wafanyeje.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, dondosha hoja yako, na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi hapa ndani ya Morogoro, utaona tu hapo ramani tuneweka.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Siondoke.